Somo letu inasema kukua kiroho. Somo letu linasema kukua kiroho. Somo letu linasema kukua kiroho, na nilikupa mazingira ya kitabu cha Wakorinto ile siku ya Jumatano, nafikiri kitu kama hicho. Siku ya Jumatano nilikupa mazingira ya kitabu cha Wakorinto, lakini pia nilikueleza pia hata mwandishi aliyeandika kitabu hiki cha Wakorinto, hizi nyaraka kwa Wakorinto, nilikueleza kasema kuwa ni Paulo mtume wa Yesu Kristo. Mbali na hayo, nilikupa malengo ya somo hili. Mbali na hayo, nilikupa malengo ya somo letu la kukua kiroho. Kasema lengo namba moja ni kufahamu maana ya kukua kiroho. Lengo namba mbili ni kuelewa umuhimu wa kukua kiroho. Lengo namba tatu, namna ya kukua kiroho, vitu gani tuvifanye ili tukue kiroho. Lengo namba nne, faida za kukua kiroho. Na lengo la mwisho, hasara za kutokukua kiroho. Kuna hasara zipi mtu asipokuwa kiroho? Basi leo tutaenda moja kwa moja, pamoja na kwamba nilikupa mgawanyo wa kitabu cha Wakorinto wa kwanza chote, nikakupa mgawanyo wake. Sasa leo tunaangalia moja kwa moja kwa habari ya maana ya kukua kiroho. Tunaangalia maana ya kukua kiroho likiwa ni lengo namba moja la somo letu. Na Mungu anapenda kuona sisi kanisa tukikua kiroho, tukifahamu au tukimjua zaidi. Na Mungu hapendi kuona watu kila siku wakiendelea kuwa wachanga wa kiroho, wakifanya mambo kama watoto wadogo kwenye wokovu. Lakini ni furaha ya Mungu aliye hai kuona sisi tukimjua zaidi, tukimwelewa zaidi na tukitenda kwa kumjua na kumwelewa. Haleluya! Kwa hiyo kupitia somo hili tutashughulikia roho za kutokukua kama changamoto. Kwa hiyo kwenye somo hili tunashughulikia roho za kutokukua kiroho. Maana yake kuna roho ambazo inaweza ikakaa ndani ya mtu ikaleta uvivu wa kuelewa kuhusu Mungu, ikaleta uvivu wa kusoma hata Biblia. Ndio maana matokeo yake ni kubaki kwenye kiwango kile kile. Matokeo yake ni kubaki kwenye kiwango kile kile. Wale wana TAG-REJOYCE Worship Center wana hatua gani za kiroho? Utakuta humo ndani watu wanatofautiana, wengine wanamfahamu Mungu zaidi, wengine bado wanachechemea. Sasa Mungu kupitia somo hili anashughulikia roho ya kutokukua, kwamba ni mbaya. Ukristo wa kutokukua, wa kutokwenda viwango vingine, ule ni Ukristo mbaya, hatutakiwi kuwa nao hapa kwa jina la Yesu. Tunatakiwa kuwa ni watu ambao tuna ujuzi, tuna viwango vya kiroho vikubwa vya kumwelewa Mungu aliye hai. Maana ya kukua kiroho, kukua kiroho ni ile hali ya kuongezeka viwango vya kumjua Mungu.
Ni ile hali ya kuongezeka viwango vya kumjua Mungu katika kusema, kufahamu, kufikiri, kutenda pia. Kwa tunaposema kukua kiroho ni hali ya kuongezeka viwango katika kumwelewa Mungu. Si kama unanielewa? Katika kumwelewa Mungu. Unapookoka unaanza kwenda viwango kwa viwango ukiukulia wokovu kwa maana ya kumwelewa Mungu kwenye maisha yako zaidi kuliko ulivyokuwa mwanzo.
Amina.
Ukiendelea kubakia kwenye viwango hivyo hivyo, utashangaa unauona wokovu haufai. Unauona wokovu ni kama kudanganyana. Kumbe ni wewe tu haukui kiroho. Kumbe ni wewe tu huna jitihada za ndani kutoka kwenye nia ya ndani kuamua kukua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni ile hali ya kuongezeka viwango vya kiroho kuhusu kumjua Mungu. Kanisa la Kipentekoste lazima tuwe na nia ya dhati ya kukua kiroho, ya kuendelea kuongezeka kumjua Yesu zaidi kwenye maisha yetu, kumwelewa Bwana katika kusema, katika kufahamu, katika kufikiri, hata kutenda. Kuongea kwako kuonyeshe huyu mtu anamfahamu Mungu, anamjua Yesu.
Amina.
Usemi unakutambulisha. Kuongea kuna nipa mimi kuelewa anayeongea ni mtu wa namna gani, ana viwango vipi. Kwa hiyo tunapojifunza kwa habari ya makuzi ya kiroho, lazima uelewe makuzi ya kiroho ni hatua ya kuongezeka viwango. Ulikuwa kiwango cha chini, unaongezeka cha pili, unaongezeka cha tatu, unaongezeka cha nne, mpaka ukamilifu wa Kristo anaosema, mpaka ule ukamilifu. Unamwelewa Bwana.
Amen.
Unakuwa na amani kwenye maisha yako.
Amina.
Ayubu 22:21 anasema, mjue Mungu ili uwe na amani. Mjue Mungu ili uwe na amani. Unapomjua Mungu, amani inarejea. Kwa sababu kwenye changamoto utapita naye, maana unamjua. Kwenye furaha utapita naye, maana unamjua.
Amen.
Kwenye kila tatizo utakuwa naye, maana unamjua. Hata kama wengine wakakuacha, kwa kuwa unamwelewa Yesu, utabaki naye, maana unamwelewa.
Amen.
Bwana asifiwe. Unamjua. Lakini tusipokuwa na viwango vya kumwelewa Yesu, unaweza ukapita kwenye mazingira fulani, rafiki yako akashindwa kusaidia, mzazi wako akashindwa kusaidia, mtu wa karibu na wewe akashindwa kukupa msaada, ukabaki unanung'unika, unalaumu. Kumbe ukiwa na Yesu katika kipindi hicho unakuwa na amani. Kwa nini? Unamwelewa. Hafu viwango vyako vina nini? Viko juu. Naomba ni aje mtu mmoja hapa, Elisha au Clement, njoo. Si kama unanielewa. Pita huku mbele. Si kama unanielewa, Clement yuko hapa. Tuseme sasa ndo Mungu, lakini wewe sio Mungu. Tuseme sasa ndo nani? Ndo Mungu. Wengine wanamuelewa Mungu, yani Clement sasa amevaa nikinusa hivi nasikia kama perfume fulani. Wengine wanamuelewa Mungu yani kidogo, yani ni kama wananusanusa tu hivi. Lakini wengine wanamuelewa Mungu, anajua kabisa kwamba Mungu huyu hapa nishawahi Mungu huyu hapa. Maana kuna vitu anavijua kuhusu Mungu, kwa hiyo anamuelewa kwa ukaribu. Si kama unanielewa? Mwingine anamjua Mungu ni kama tu nikisema Clement yuko wapi, wengine watasema Clement huyo hapa, hii nguo, wengine watasema Clement ni hii, wengine watasema Clement ni haka kasikio.
Sasa unatakiwa uelezee vizuri kuhusu Kelementi, si kama unanielewa? Uelezee vizuri kuhusu nani? Kelementi. Unatakiwa uelezee vizuri kuhusu Mungu. Mwingine ukimuuliza Mungu ni wa namna gani, anakupa maelezo yanayofafanua tu labda kaunyayo yani kapati ka mwili wa nani? Wa Mungu. Tukiulizana hapa saa hizi mwingine anasema, haya nikuulize, Mungu anakaa wapi? Utagundua kuna majibu zaidi ya aina moja. Si kama unanielewa? Naomba urudi. Utagundua kuna majibu zaidi ya hili, zaidi ya moja. Nikiuliza Mungu anakaa wapi, mwingine atasema la kwake, Mungu bana yuko tu hata pale nje yupo, kule mbinguni yuko, anakomea hapo. Si kama unanielewa? Lakini mwingine anakuambia Mungu ni roho, anakaa ndani yetu, yuko kila mahali. Kuna sifa tatu za Mungu kuu asizoshirikiana na mwanadamu yoyote. Yuko kila mahali, anajua yote, ni wa milele. Nataka nikuulize, nani anayejua yote hapa? Nani yuko kila mahali hapa? Haya, nani wa milele hapa? Lakini Mungu ni wa upendo. Hiyo tabia na sisi akatupa. Nikiuliza nani anatamani kuwa na upendo kama wa Mungu? Sitanyosha mikono wengi. Maana hiyo ni sifa na sisi anatushirikisha. Lakini sifa ya kila, yani kwamba yuko kila sehemu, anabaki peke yake. Anajua yote, anabaki peke yake. Ni wa milele, anabaki peke yake. Manake lazima tuwe na viwango vya kumjua Yesu, tuwe na viwango vya kumwelewa Yesu. Ukiwa na viwango vya kumjua Yesu, hautahamasishwa juu ya mambo yake, maana unamjua. Haleluya, unamwelewa, utafanya maana unamjua. Hutahitaji starter mpaka upigwe starter alafu ujisikie kufanya jambo fulani la kimungu. Hapana, wewe unamjua Yesu. Lazima tuwe na viwango vya kumwelewa Yesu kama kanisa, na hasa nyakati hizi tunatakiwa kuwa na kiwango cha kumjua Yesu kwenye maisha yetu. Haleluya! Kiwango cha kumwelewa Mungu ni wa namna gani, ananiwazia nini. Tuwe na viwango vya kuelewa, kukua kiroho. Kanisa lazima likue kiroho. Naongelea kwa habari ya maumbile ya ndani huku ndani, haleluya, maumbile ya moyoni. Roho Mtakatifu, tunapookoka kuna hali ya huku ndani zinaanza kubadilika. Kama ulikuwa na hasira, unaiacha hasira. Kama ulikuwa na chuki, unaiacha chuki. Kama mtu akikukosea, kwa kuwa unamjua Yesu, unajua sio yeye, huu ni mpango wa adui kunikosanisha na mtu huyu, kwa hiyo unamsamehe. Lakini mtu asiyekuwa kiroho anabaki na vitu vingi sana, anabaki na vitu vingi sana.